Bwana bwana, inakuwaje leo? Kama kawaida, mzee wa kuwapeleka Ulaya bila visa, mzee wa kuwapeleka London bila visa. Bwana, leo nakuleta katika Ijue Mitaa ya London. Kama unavyojua mwanangu, mimi nikiwepo hapo ujue na nyie mpo. Bwana, hii ni sehemu moja inaitwa Charing Cross, karibia na train station. Ni mitaa fulani ambayo iko tulivu sana. Yaani ukiingia London kama hujafika area hii mwanangu, wewe bado hujafika London kabisa. Mitaa kama unavyoiona yani hapo ni maofisi nini na mishemishe kibao, yani kama ni mission town fulani hivi yani. Hapo kule unavyomuona kila mtu yuko busy na mambo yake. Hayo ndio maisha ya Ulaya. Unajua Ulaya kila mtu yuko busy na mambo yako yani. Kama wewe unafanya issue zako basi fuatilia issue zako. Yani kila mtu yuko busy na mishemishe zake. Katika kupita pita mitaani nikasema dai bwana, ngoja niangalie angalie utalii, naona kiduka cha mangi kile. Napita hapa namkuta mwanangu katoka magetoni kaja kulala the street, nikaona da, sio mbaya mwanangu katoka magetoni, acha tu nijisearch niangalie kilichokuwepo. Sadaka hii ni sadaka, ujue sadaka unatoa kwa mtu yoyote ambaye ana nini. Nikajisearch mwanangu, nikaona da, kopo ili hapa pap, nikajipiga ile pap, nikamwambia poa mwanangu, pumzika. Baada hapo mimi bado nikagua mitaa. Oya wanangu, kama kawaida mimi nawaleta Ulaya bila visa, nawaleta Ulaya bila visa ili kesho na kesho kutwa ukikamilisha ndoto zako za kufika mitaa hii unakuwa sio mshamba yani, unakuwa ni ile bwana, mitaa mimi nishaiona, najua hapa nikipita chocho hili chocho hili inatokea hili, unaona. Ushaona. Hii ni safari yangu mwanangu, hapa naelekea zangu Waterloo, mitando kama unavyoiona, unaona. Mama kama wote nini vitoto nini, yani maisha ya kizungu kabisa, maisha ya kizungu, hamna bifu, hamna nini, hamna yani kizungu kabisa, hamna kukabana kabana, hamna nini, yani kizungu, hamna kubanana banana, sijui pickpocket, sijui nini, yani maisha ya kizungu kabisa. Bwana, Ulaya ni Ulaya. Yani utaratibu huu au miundombinu ambayo imejengwa huku kama Afrika Afrika yani ningekuwa imejengwa kama hivi, mimi naamini tungekuwa mbali, lakini sisi Afrika tunaishi kama ming'ombe yani, tunaishi kama mimbuzi bwana. Katika kupita pita nikasema da, huyu Mandela mimi nishampitaga hapa siku moja, umeona huyu Mandela nishampita. Nikasema leo ngoja kwanza nimrudie, nimsome vizuri Mandela. Kuna kitu gani umeandika kuhusu Mandela na kwa nini Mandela wamemweka hapa? Mandela ujue yuko London huyo. Nikarudi pale pap nikamwangalia nikasema ah, Mandela yenyewe mbona sio namjua mimi au Mandela huyo alikuwa kijana. Nikapeleka hapa kwenye maelezo, sijui the struggle nini is my life Nelson Mandela sijui na nini sentences to life sijui hivi na hivi kuhusu black people nini. Nikaona ah, bwana, kumbe hii ngoma yote inatuzungumzia sisi, inatuzungumzia sisi. Nikaona poa bwana Mandela, big up sana kwa kuwa katikati ya jiji la London. Nikaona fresh, acha niendelee na mishemishe zangu. Oya, wakati tunashangaa shangaa mitaa wanangu, mimi na usia mmoja. Umeona kwenye maisha hakuna kukata tamaa. Mabaharia, uwe mtu wa kawaida, uwe nani. Pambania ndoto zako. Pambania maisha yako. Ukipambana Mungu naye anakufungulia njia. Ushaelewa bwana? Kwa hiyo kwa wote wenye dream za kusafiri nini, we make sure kwamba una make kibunda, unatafuta kibunda, unatafuta kila kitu, afu end of the day utakuja utatoboa tu yani. Mungu yupo. Mungu unayemuomba mimi ndo Mungu ambaye unamuomba wewe. Kwa nini mimi Mungu mimi anipe afu wewe akunyime? Kwa sababu mimi nina bidii na nilikuwa na malengo na mania, nayo onyesha bidii, onyesha nia, onyesha njia, Mungu atakufungulia. Bwana, hii ndo jiji la London mwanangu. Mimi ndo nipo wanangu na peluzi peluzi na zurula zurula hapa nawaleta wanangu kama kawaida. Mimi nawatembeza bila visa, yaani nikipata muda kama kawaida, yani bila visa nawaleta, nawazungusha zungusha, mnashangaa mitaa freshi. Kesho ukitua na wewe unajua ah, bwana alonealone hapa alituonyesha hapa bwana, alonealone alipita hapa sijui na nini. Kwa hiyo wanangu, mi leo ndo hayo. Kitambo sana nilikuwa sijaposti, lakini ndo hayo, nacheka na fly, tuko pamoja. Oya, hakuna kukata tamaa kwenye maisha, tupambaneni mwanzo mwisho.